Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chemba Bisiwe Mahamud Juma amekabidhi vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu wanne ambao wote ni wakazi wa wilaya ya Chemba, ambapo amewashukuru wadau wote waliofanikisha kupatikana kwa vifaa hivyo vitakavyowasaidia wananchi hao.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyinyi wote kufika hapa salama leo hii kwa ajili ya kukabidhiwa hivi vifaa ambavyo tumepatiwa na wadau wetu. Mimi kwanza niwatie moyo, niwaambie kwamba kila majaribu Mwenyezi Mungu anayowapa ni mapenzi yake mwenyewe na hakuna binadamu ambaye Mwenyezi Mungu anampa changamoto yoyote bila mapenzi yake. Kwa hiyo na niwape pole, lakini niendelee kuambia tupo pamoja, na nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu ambao wametupa hivi vifaa kwa ajili ya wananchi wetu. Niwashukuru sana, lakini mimi niwasihi tu vifaa hivi mnavyopewa muhakikishe mnavitunza na viweze kuwasaidia kama ambavyo tumepanga au imepangwa kutumika. Tusitumie kwa matumizi mengine yoyote mabaya na tuhakikishe tunavitunza ili viweze kutusaidia.
Naye afisa ustawi halmashauri ya wilaya ya Chemba Bi Stella Michael Kigoda ameeleza lengo la vifaa hivyo kwa wananchi hao. Pamoja na hayo, ameeleza wadau wote waliofanikisha kupatikana kwa vifaa hivyo.
Watu hao wenye ulemavu wanatoka sehemu tofauti tofauti katika halmashauri ya wilaya ya Chemba. Mmoja wetu mmoja anaitwa Rehema Abdalla Goigoi ambaye anatoka Kelema Kuu mwenye umri wa miaka 45, lakini mwingine anaitwa Bi Hadija Majidi Ali, yeye ni mtoto, ni mwanafunzi, anatoka shule ya msingi Chandama, ana umri wa miaka 12, na mwingine ni Yohana Shabani Semonga, huyu ni mkazi wa Chemba lakini ana umri wa miaka 30, na Abineli Festo Gida anatoka Chambalo, ana umri wa miaka 15. Hawa watu wetu wenye ulemavu wana ulemavu tofauti tofauti, watatu wana ulemavu wa viungo na mmoja ana ulemavu wa kutokuona. Viti vyetu hivi tumeweza kusaidiwa kupata msaada na mdau wawili. Mdau mmoja, huyu mdau anaitwa CPB, ni bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko Tanzania. Wao waliweza kutupatia fimbo ya kumsaidia mtu asiyeona katika kutembea, lakini vile vile waweza kutusaidia wheelchair mbili. Na mdau mwingine ni mdau wa Kituruki, yeye aliweza kutusaidia baskeli ya miguu mitatu. Kwa kuweza yote hii, lengo ni kuweza kuwasaidia ndugu zetu na wao wapate mwendo wa kutembea katika kufanya shughuli zao mbalimbali, iweze kuendeleza kiuchumi. Asante.
Nao wananchi waliopatiwa vifaa hivyo usaidizi wameshukuru wadau wote pamoja na serikali kwa kufanikisha kupatiwa msaada huo.
Rehema Abdalla Goigoi, najitambulisha kijiji changu napokaa Kelema Kuu. Shukurani kwa baskeli. Nashukuru sana kupata msaada huu kwa serikali.
Majina naitwa Yohana Shabani, natoka Chemba. Kwanza ni washukuru wadau wetu kwa kufanya hivi kwa ajili ya fimbo nyeupe, anatusaidia kwa ajili ya kutembea. Hizi fimbo anatusaidia kwa ajili ya kutumia hisia usiangukie shimoni. Kwa mimi nawashukuru wadau mbalimbali na nizidi kushukuru na Mungu pia ambaye amewezesha hivi. Kwa hiyo na mimi nashukuru sana na hao wote ambao wametupatia hizi fimbo na ndugu zetu hao ambao wamepatia baiskeli. Nawashukuru sana. Endelee kuwa na moyo huu na sisi tunafurahi sana jamani. Haya.